Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo leo ambayo ni siku ya Alhamisi Agosti 15. Leo ndio siku ambayo ilikuwa ufanyike mkutano wa usuluhishi, mkutano ambayo umekuwa ikiendelea kule Qatar, wasuluhishi wa mgogoro wa Palestine, wakijaribu kutafuta njia ya kuweza kusimamisha mapigano katika Gaza. Amerika, Qatar pamoja na Misri wao ndio wanaosimamia mazungumzo hayo na ilipangwa kuanza hii leo, lakini Hamas wamekataa kushiriki katika hayo mazungumzo. Lakini taarifa nyingine tulionayo ni kwamba hali ya kutisha kupata kuwahi kutokea katika vitendo vya kiukatili na vya kinyama ambavyo vinafanyika na Mayahudi katika ardhi ya Palestine katika kuwaua na kuwadhulumu wa Palestine. Tumepata makala ambayo imetolewa na vyombo vya habari na watafiti wameorodhesha mambo yote yale ambayo yamekwisha fanyika Gaza wakati huu, ni pamoja na kuwa wamefanya jinai za kutisha, ikiwa ni pamoja na kurusha na kutupa mabomu kuwaua wa Palestine, mabomu ambayo yanafika tani takriban zaidi ya 80,000, na hiyo ni idadi kubwa zaidi kuliko hata mabomu yaliyorushwa katika vita vya dunia. Chama cha wapigania uhuru wa Palestina Hamas, Harakatul Muqawamati Islamia, kimejizuia kushiriki katika duru mpya ya mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yaliyopangwa kuanza leo siku ya Alhamisi Agosti 15, 2024 mjini Qatar na kuondoa matumaini ya kupatikana makubaliano kwa haraka. Marekani imesema inatarajia mazungumzo hayo yasiyo ya ana kwa ana yataendelea kama yalivyopangwa kwenye mji mkuu wa Qatar, Doha, na kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano bado yanawezekana. Hata hivyo, tovuti ya habari ya Marekani Axios imeripoti kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameahirisha ziara yake Mashariki ya Kati ambayo ilikuwa ianze mnamo siku ya Jumanne. Hapo kabla, maafisa wa ngazi za juu wa Iran wapatao watatu walikuwa wamesema makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza ndiyo jambo pekee ambalo lingeifanya Iran isitishe mpango wake wa kulipiza kisasi dhidi ya Israel kutokana na kisa cha kuuliwa aliyekuwa kiongozi wa Hamas Shahid Ismail Hania, ambapo Iran inaishutumu Israel kwa mauaji hayo yaliyofanyika mwezi Julai 31 katika mji mkuu wa taifa hilo la Kiislamu, Tehran. Lakini hata hivyo, pamoja na kuwa si nia ya Israel kusimamisha mauaji ya kimbari inayoendeleza kufanya huko Gaza, serikali ya Israel imesema itapeleka ujumbe wake kwenye mazungumzo hayo ya Agosti 15, 2024, lakini Hamas inayotawala ukanda wa Gaza inataka kuwepo na mpango wa kutekeleza pendekezo ambayo tayari imelikubali kuliko kushiriki kwenye mazungumzo zaidi. Afisa wa ngazi ya juu wa Hamas, Sami Abu Zuhri, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa Hamas imejizatiti katika pendekezo lililowasilishwa kwake Julai 2 ambalo linatokana na azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa ambalo linatokana na Baraza la Usalama la Marekani na hotuba ya Rais Joe Biden, na kwamba Hamas imejiandaa kuanza mara moja mazungumzo kuhusu utaratibu wa kulitekeleza. Abu Zuhri amesema kushiriki mazungumzo mapya kutaruhusu kuwekwa masharti mapya na kutumia mazungumzo kadhaa kuendelea kufanya mauaji. Picha zilizosambazwa mitandaoni zinamuonyesha mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein akiwa na spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri katika kile kinachoelezwa na Marekani kuwa mjumbe wake huyo yuko Beiruti kwa ajili ya kujaribu kupunguza mvutano baina ya Israel na Hizbullah kwa nia ya kuzuia kuzuka vita kamili. Kwa upande wake, mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein amesema anaamini kuwa vita kati ya Israeli na wanamukawama wa Hizbullah wa Lebanon vinaweza kuepukika, zinahitaji kuelekea kwenye makubaliano ya amani Gaza bila kuchelewa zaidi. Hochstein yuko mjini Beiruti kwa lengo la kupunguza mvutano kati ya Israeli na Hizbullah baada ya mauaji ya kamanda wake wa Hizbullah Fuadi Shukri mjini Beirut mwezi uliopita. Tunaendelea kuamini kuwa azimio la kidiplomasia linaweza kufikiwa kwa sababu tunaendelea kuamini kwamba hakuna mtu anayetaka kweli vita kamili kati ya Lebanon na Israel, Alisisitiza Hochstein. Stein ameyazungumza hayo baada ya kukutana na spika wa bunge la Lebanoni Nabih Berri, mshirika muhimu wa Hizbullah. Amesema pande zote zinapaswa kuwa na uwezo wa kufanya hivyo, wanapaswa kuitumia fursa hiyo kwa hatua za kidiplomasia na ufumbuzi wa kidiplomasia, na kwamba wakati wa kufanya hivyo ni sasa. Aidha, katika uwanja wa mapambano, maafisa wa afya wa Palestina wamesema mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza yamewaua takriban watu 17, wakiwemo watoto watano na wazazi wao. Mashambulizi hayo yametokea kwenye kambi ya wakimbizi ya Nusrat na Maghazi, huko mashambulizi mengine yakiripotiwa Khan Yunis na Beit Lahia. Wakati huo huo, uchunguzi uliofanywa katika visa vinavyoendelea vya mauaji ya kutisha na ya kimbari yanayoendelezwa katika ukanda wa Gaza na jeshi la Israel, chombo cha habari cha utangazaji cha Pars Today kimeeleza kuwa huku nchi za Magharibi zikiunga mkono jinai zinazoongezeka kila siku za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina, hasa katika kuwalazimisha watu wa Gaza kuyahama makazi yao, weledi wa mambo wanasema wigo wa jinai hizo unaweza kuzikumba nchi hizo pia baada ya muda usiokuwa mrefu. Baada ya kupitia siku 311 tangu utawala ghasibu wa Israeli unaokalia Kudsi kwa nguvu kuanzisha vita vya maangamizi dhidi ya Gaza, ofisi ya vyombo vya habari ya serikali ya Palestina katika ukanda wa Gaza imewasilisha takwimu za kutisha za jinai za kivita na utawala huo za mauaji ya raia wa Palestina. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa, zaidi ya jinai 3486 zimefanywa na Wazayuni katika kipindi cha miezi 10 iliyopita huko Gaza, ambapo kutokana na jinai hizo zaidi ya Wapalestina 49,897 wameuawa shahidi au kutoweka, ambapo hatima ya takriban watu 10,000 haijulikani, huku miili ya mashahidi zaidi ya 39,897 ikiwa imetambuliwa katika hospitali mbalimbali za ukanda huo. Wanawake na watoto ni asilimia 69 ya wahanga wa mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya Palestina wa Gaza. Taarifa hiyo inasema watoto 16,456 ni miongoni mwa waliouawa shahidi, huku wanawake waliouawa shahidi wakiwa ni 11,088. Hivi sasa zaidi ya watoto 17,000 wa Kipalestina wamepoteza mzazi mmoja au wote wawili kutokana na mashambulizi ya Wazayuni. Halikadhalika, watoto 3,500 wa Kipalestina pia wako katika hatari ya kuuawa kutokana na utapiamlo na ukosefu wa chakula. Pia zaidi ya wanawake 60,000 wa Kipalestina wanaoishi Gaza ni wajawazito na wako hatarini kutokana na ukosefu wa huduma muhimu za afya. Aidha, miongoni mwa waliouawa shahidi katika hujuma za kinyama ya Israeli dhidi ya Gaza wapo wafanyakazi wa sekta ya afya wapatao 885 na pia wamo wafanyakazi 79 wa huduma za kiraia. Vilevile, utawala haramu wa Israeli, ili kuzuia taarifa za jinai zake kuwafikia walimwengu, umeua waandishi habari 168 huko Gaza. Hadi sasa takriban makaburi 7 ya halaiki yametambuliwa ndani ya hospitali za Gaza na miili ya mashahidi 520 imefukuliwa kutoka kwenye makaburi hayo ya halaiki. Pia mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika kipindi cha siku 311 zilizopita yamewajeruhi wa Palestina 92,152. Majeruhi 12,000 ndani ya ukanda wa Gaza wanahitaji matibabu ya dharura nje ya ukanda huo. Zaidi ya wagonjwa 10,000 wa saratani wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na ukosefu wa dawa muhimu. Mbali ya idadi hii, zaidi ya wagonjwa 3,000 wanahitaji kutumwa nje ya Gaza kwa ajili ya mahitaji ya haraka. Mbali ya mashambulio yake ya kinyama, utawala wa Kizayuni unazuia kuingiza dozi 1,300,000 za chanjo huko Gaza. Zaidi ya wagonjwa 350,000 wa muda mrefu pia wanakabiliwa na hatari ya kifo kutokana na ukosefu wa dawa za kutosha. Tokea uanzishe vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza Oktoba 7 mwaka jana 2023, utawala wa Kizayuni umewatia mbaroni zaidi ya wakazi 5,000 wa ukanda wa Gaza, 310 kati yao wakiwa ni wafanyakazi wa afya na 36 kati yao ni waandishi wa habari. Katika muda wa siku 313 zilizopita, zaidi ya wakazi milioni 2 wameyakimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza. Wavamizi hao wa Kizayuni wameharibu kabisa vituo 198 vya serikali na kuharibu kikamilifu shule na vyuo 121. Aidha, wameharibu vibaya shule na vyuo vikuu 333 kwa mashambulizi yao ya roketi, mizinga, vifaru na matrekta. Utawala dhalimu wa Israeli pia umesambaratisha kikamilifu zaidi ya nyumba 150,000 katika mashambulizi yake ya makombora na mizinga. Mbali ya idadi hii, nyumba 80,000 zimeharibiwa kwa njia ambayo haziwezi tena kukalika bila kukarabatiwa. Pia nyumba zingine 200,000 zimeharibiwa kiasi.
Katika muda wa siku 311 za mashambulio yao ya kinyama, Wazayuni katili wamedondosha tani 82 za mabomu dhidi ya watu wa Gaza. Kufuatia mashambulizi hayo ya kinyama, hospitali 34 za Gaza hazitumiki tena. Mbali ya hayo, vituo vya afya 80, taasisi za matibabu na afya 162 zimelengwa na wavamizi hao na hivyo haziwezi tena kutoa huduma. Wanajeshi katili wa utawala wa Kizayuni wa Israel pia wameharibu turathi za kale zipatazo 206 katika ukanda wa Gaza. Mbali ya hayo, wavamizi hao wa Zayuni wameharibu kilomita 330 za njia za usambazaji umeme huko Gaza. Katika kuendeleza jinai zao, Wazayuni wamebomoa vituo 34 vya michezo. Hawakukomea hapo, bali pia wameharibu visima zaidi ya 700 vya maji kote Gaza. Takwimu hizo za kuogofya zinaonyesha wazi kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel unatekeleza jinai zake kwa lengo la makusudi la kuifanya Gaza iwe eneo lisiloweza kukalika kwa wanadamu na hivyo kuwalazimisha Wapalestina kuondoka katika ardhi yao ya jadi na kuhamia Misri au nchi nyinginezo. Utawala wa Kizayuni ulikuwa umeficha nia yake hiyo miezi michache iliyopita, na sasa ingawa hautangazi wazi wazi, lakini hakika unachukua hatua katika mwelekeo huu na maangamizi wa kimbari. Matamshi ya hivi karibuni ya naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa pia ni uthibitisho wa ukweli kuwa Mazayuni wanataka kulichukua eneo hilo. Farhan Haq, huku akigusia sura pana ya maagizo ambayo limepokea jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli la kuwafurusha wakazi wa ukanda wa Gaza, amesema kuwa amri hiyo zinajumuisha eneo la takriban kilomita za mraba 305 au karibu asilimia 84 ya ukanda wote wa Gaza. Pamoja na hayo yote, ifahamike kuwa hatari zinazosababishwa na kuendelea jinai za utawala wa Kizayuni hazitaishia tu kwa watu wa Gaza na kuhamishwa kwao kwa nguvu, bali pia zitafikia nchi za Ulaya, jambo ambalo linafanya kimya cha nchi hizo na kuridhika kwao na jinai hizo za Wazayuni kutokuwa sahihi hata kidogo. Hii ndio taarifa ambayo imekusanya madhila na ukatili uliofanywa na majeshi ya Israel kwa miezi 10 iliyopita toka walipoanza mashambulio yao ya kinyama dhidi ya wakazi wa Gaza. Wazayuni wanakusudia kuhakikisha kwamba ama Wafalastini wote wanakufa ama Wafalastini wote wanaondoka watakaokuwa wamesalia. Na hivi sasa kinachoendelea pale si vita. Wako watu katika channel yetu ambao wanajaribu kusema kwamba Gaza kuna vita. Kwa hakika kinachofanywa na Israeli sio vita. Vita ina utaratibu wake, vita ina shuruti zake, vita inayo miko yake. Mtu ambaye hahusiki katika vita hatakiwi kupigwa. Huwezi kukata miti, huwezi kuvunja majumba, huwezi kushambulia hospitali, huwezi kushambulia watoto, huwezi kushambulia kina mama, huwezi kushambulia wazee. Lakini Maisraeli wanawahadaa wa Falastini na kuwaambia kwamba nendeni mkakae mahala fulani, hapo ndio itakuwa ni salama, hapashambuliwi. Wakishakusanyika mahala hapo, Israeli inaenda kuwapiga, kuwachoma moto wote, wanawaua. Haya ni mauaji ya halaiki na wala si vita. Na juu ya Israeli, nyuma ya Israeli, nyuma ya mauaji hayo yuko Marekani, ambaye kwa njia ya unafiki kabisa leo katika kikao cha Doha kule Qatar, Marekani ni moja katika vikao hivyo, na anakuja pale kwa sura kuwa yeye ni mpatanishi, ilhali vita vyote vinavyopiganwa, amri zote zinazofanywa, kila kinachofanyika Gaza ni kwa idhini ya Marekani. Hakuna kitu kinachoweza kufanywa na Israeli ambacho hakitoki Marekani. Hilo la kwanza. La pili, jeshi la Israeli ambalo linasifiwa sana dunia nzima linagombana na kupigana na kuwaua watu wa Gaza ambao hawana silaha mikononi na hawana mtu wa kuweza kuwasaidia silaha. Hebu basi itokezee nao watu wa Gaza peke yao wapewe silaha mkononi, tuone kama Israeli inaweza ikasimama. Ukweli ni kwamba Israeli ni mkoa wa Marekani, ni mkoa wa Uingereza. Kila kinachofanyika Israeli kinatoka Uingereza ama Marekani, na wao ndio walioanzisha hilo taifa, na wao ndio wenye wajibu wa kulilinda hilo taifa, na wao ndio wenye wajibu wa kuliendesha kwa mali na hali na mali. Silaha zote zinazowaua Falastini zinatoka kutoka Marekani. Kwa hivyo leo hii ambapo Iran imetoa kitisho pamoja na mukawama wa Hizbullah wa Lubnan kwamba watalipiza kisasi cha mauaji ambayo yamefanyika katika Irani na Lubnan kwa yule kamanda wao Shukri na Ismail Hania ambaye aliuawa Tehran. Marekani, Pentagon imekwisha peleka meli ambazo ndio nguvu kubwa zaidi ya Marekani, zimeshapelekwa katika eneo lile kwa ajili ya kwenda kuulinda utawala wa Kizayuni ili uweze kuendelea na shughuli ya kuwamaliza Wapalestina. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea na ukweli ni lazima usemwe. Sasa huyu mwenzetu anayesema kwamba Israeli imeshinda vita. Israeli haijashinda vita. Huwezi kwenda ukawapiga kina mama wako katika kambi ya wakimbizi ukasema umeshinda vita. Hayo ni mauaji na ni uonevu. Ni lazima muwe wa kweli. Hata kama unajifanya una dini, hebu basi chungulia ndani ya hicho kitabu cha dini yako uone kama kuna maamrisho ya kuua watu ambao hawahusiki, kuwaua watu ambao hawashiriki vita. Hakuna kipengele cha namna hiyo wala hakuna sheria ya namna hiyo. Kwa wale watu wote ambao wanapenda kusikia amani na kuona amani, jukumu letu ni kuzidisha dua kwa Mwenyezi Mungu ajalie itifaki patikane, vita visimame, ili damu za watu zisiendelee kumwagika pasipokuwa na hatia. Hilo ndilo jambo lililokuwa muhimu, na kwa Mwenyezi Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Inawezekana, kama si leo ni kesho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.